All protocols observed. Jina yangu naitwa Susan Ndunge Kiamba, mjumbe wa Makueni. Niko na furaha sana kukuwa hapa. Na yangu ya kwanza ni kusema ongera, ongera Bishop na Maggie. Hii ni mfano mzuri ya kuona vile familia inajengwa. Na familia ingejengwa vile tumeona hapa kwa Mr. and Mrs. Mwangi na familia yao, hata tungepata nchi nzuri. Tunapoteza nchi ambayo haina nidhamu kwa sababu familia zimeanza kuoza. Kwa hivyo nikisimama hapa ningependa kusema ni ongera, ongera sana wanaume na wanawake. Wacha tuige hii mfano. Hii ndoa ya kando kando haisaidii familia, haisaidii anybody. Kwa hivyo ongera, ongera sana. Ya pili ningependa kusema hivi. Kuna mmoja wetu amekuja hapa akasema hii ni Ngema. Na mimi hapa niko hapa nikirepresent the watu wa Ngema ya South Wakamba. Tumesema tunashukuru sana vile mmetushika. Na ningependa kuhakikisha ya kwamba Ngema ya South iko solid. Ngema ya South iko solid kwa hii Ngema, na tunasema hivi. Unajua watu wa Mbandu tuko polite na tuko disciplined. Na kuna watu wanaona wakati tunakuwa polite and disciplined wanaona kama ni weakness. Tumesoma watu wa Mbantu na tunajua heshima. Na heshima sio utume. Lakini kuna watu wameanza kutuchukulia kama kukuwa na heshima ni watu weak na watu hawajui ya kufanya. Kweli sisi ni watu weak? Watu wa Ngema sisi ni watu weak. Kwa hivyo tungependa watu wajue ya kwamba ya kuwa watu wa Ngema tuko chini, tunapenda mipangilio, sio kusema sisi ni weak. Ya mwisho, mimi niko hapa mbunge na nimesikia mambo ya broad based government. Mimi nikakaa chini nikifikiria tutaona kitu inakuja Kenya ibadilike. Lakini niliona Mkikuyu akibadilishwa na Mjaluo inakuwa broad based. Ningependa kuambia serikali ya Kenya kwanza, katiba yetu iko very clear vile tunavaa tufanyiwe governance. Hawawezi kutengeneza vitu hapa ya kuunda alafu wanasema ni broad based. Huwezi badilisha mtu mmoja wa tribe na unasema sasa hiyo ni broad based. Kwa hivyo ile tunaona ni broad based, wakule mali yetu na tunawapatia miaka miwili wamalize kwa sababu tutawatoa. Ama mnasema nini? Tunawapatia miaka miwili ama mnataka wakae? Mnataka tu eh? Ama nyinyi ni watu wa Ngema? Hii broad based tumeangalia tukaona broad based ni kitu rahisi sana. Mimi ninakaa kwa hiyo mbunge, ninaona Ndindi Nyoro akitolewa kunawekwa Atandi. Na sasa tunaambiwa hiyo ni broad based. Kwani Kenya tuna kabila 42. Broad based haiwezi kuwa kabila mbili. Kwa hivyo tunaomba wakitaka watuonyeshe uongozi mzuri, wacha tuone broad based ikiwa na face ya Wakenya. Ikiwa sio hivyo, hiyo tunasema ni ukora, na Kenya haiwezi kuendelea na ukora. Kenya ni yetu sisi wote na tuta protect Kenya whatever it means. Asanteni.
Aya, asante. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate.